Karibu zaidi hewani ni Zilizala Viwanjani, tumenogesha vilivyo. Hapa ndio makao makuu ya michezo na juu yake basi tunakupa uchambuzi, alafu tumalizie na burudani. Naitwa Davis Mberia. Alafu kabla nikwenda mapumzikoni, nilikuuliza kwamba awamu hii ya pili nataka niseme na wewe moja kwa moja kupitia swali la siku na kuuliza pana, ukiwa pale nyumbani, kunayo mechi hapo jana ambayo tulishuhudia refa akikosa kupeana penalti, kwa upande mwingine wengine wakisema kwamba haikufaa kuwa penalti, wakati Andre Onana aliweza kugongana na yule mchezaji wa Wolves ambaye ni sasa Kalzach. Upande mwingine unahisi kwamba je, walifaa kupewa penalti ama hawakufaa kupewa hawa wana Wolverhampton penalti katika mechi hiyo iliyoandaliwa ugani Old Trafford? Sema nasi kule Twitter, Hassan Juma @JeffMogire, nami ni Davis Mberia bwana, nataka uniambie. Lakini kando na hayo, kabla ya kusoma jumbe zako, niangazie taarifa moja mbili. Tuanze basi na kikosi cha chipukizi ambacho kiliweza kuwakilisha Kenya katika michezo ya Jumuia ya Madola kwa chipukizi nchini, kiliweza kuwasili rasmi nchini mapema hii leo, na timu hiyo basi iliweza kuzoa jumla ya medali pale 9. Nazungumzia medali 4 za dhahabu na 5 za fedha, wakiweza kutamba zaidi. Na baada ya pale basi waliweza kuzungumza na wakasema kwamba kule ushindani ulikuwa mkali, lakini hayo yote waliweza kujizatiti na wakatamba. Hebu wasikize.
Unajua sijakaa kwa 800 meters. Hii ni nimeanzaanza tu juzi, but nafurahi kwa sababu vile ambavyo nimekuja na good performance hivi, I think nitajikaza hadi nitakuwa Olympics next year. Tulikuwa tumepromise president, tukamwambia tutaenda tulete gold na enyewe tumeleta.
Penye nilistukia nikiwa 50 meters, naona naweza push hiyo record iingie, na nikastukia tu kama nimeweka hiyo race record. Kama nimeweka hii record kwa junior, nitaaim ya senior sasa.
Mi nimefurahi sana kwa kuwin hiyo medals mbili. Najua si rahisi lakini tuling'ang'ana. Nilipoanza kukimbia ni tulikuwa wengi sana na nikakimbia mzuri, lakini sikuwa najua kama nimeweka hiyo rekodi ya youth. Baadaye ndio nilijua nimeweka, nikafurahi sana. Senior, nataka nikimbie kama Faith Kipyegon na niweke rekodi ile inaweza pita yake pia. Mimi nikikimbia na Faith Kipyegon nitafeel vizuri sana, nitang'ang'ana na yeye.
I feel very humbled by their performance because it's the best that they have brought to the country, and they became position 6 out of 77 countries. And they were motivated when they left home because they were motivated because of the support they got from the government and from NOC. With more practice, with more camps, I know they'll perform well. And we thank NOC for having the camps over the holidays, because most of them, 80% were from those camps. And we are feeling this is really good because we can see the results from the camp. Yes, and also what I want to thank, 99% of these youth were from government schools. So from humble backgrounds, we are happy for that.
Kongole zaidi wanetu kwa kutamba bwana, tunawaenzi zaidi na karibuni nyumbani.